Majina yangu naitwa Wilbert Daudi Sengeka. Leo ninalo somo ambalo ninakuletea siku ya leo kwa ajili ya kujifunza, na hitaji tutazame kwa habari ya kujenga vitu kwa neno la Mungu. Tunahitaji kuvijenga vitu kwa neno la Mungu ili kusudi viweze kustawi na viweze kukua, kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa, wanahitaji, wanatamani kufanya vitu lakini vitu haviendi. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo wanakosea ni kuto kujenga vitu kwa neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Maana yake kwamba kuna vitu vinahitajika kujengwa kwa neno la Mungu. Kitu cha kwanza kabisa tujaribu kuangalia ni kwamba kila kitu kinahitaji kujengwa kwa neno la Mungu, kwa sababu kisipojengwa na neno la Mungu kinakuwa hakina uwezo wa kuweza kusimama na kuweza kuleta matokeo. Lakini pia hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama na kikatokea kikawa kwenye ubora unaotakiwa kama hakijajengwa na neno la Mungu. Jaribu kuangalia vitu vingi ambavyo vinaisimama nje na neno la Mungu ambavyo vinakuwa vinasimama kwa wakati mchache, kwa sababu kitu ambacho kinajengwa na neno la Mungu kinakuwa kina uwezo wa kusimama wakati wowote na kudumu muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, yeye aijengaye afanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu kazi yoyote au kitu chochote kisipojengwa na neno la Mungu au kisipojengwa kutokea kwenye misingi ya Mungu kinakuwa ni bure, hakina faida. Unaona? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo watu wanajitahidi kuvijenga nje na neno la Mungu haviwapi matokeo ambayo yanatakiwa. Kitu kingine, hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta ubora kama hakijajengwa kwenye neno la Mungu. Ubora wa kitu na uzuri wa kitu kinakuwepo kwa sababu iko kitu kimejengwa na neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema Bwana asipoujenga nyumba, yeye aijengaye afanya kazi bure. Kuna kazi nyingi za bure ambazo watu wanazitaabikia, hazina matokeo, hazina matokeo. Kwa ili matokeo yako yaweze kuonekana na matokeo yako yaweze kukaa na kudumu, yanahitaji kujengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Mahala popote ambapo hakuna neno la Mungu, iko kitu sitarajie kwamba kinaweza kikadumu au kinaweza kikasimama. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kama msingi. Biblia inasema hivi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, jiwe ambalo ni Yesu Kristo, ambalo chochote ambacho kikijenga juu ya Yesu, ambalo ndilo neno, ambalo ndilo neno, kila kitu ambacho kikijengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatikisa ule msingi. Kwa nini? Kwa sababu hiko kitu kimejengwa kwenye huo msingi. Lakini pia ukisoma neno la Mungu kwenye Zaburi, Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24, Mathayo 27 mstari wa 24, Biblia inasema kwamba basi kila asikiaye haya maneno, kila mtu anaposikia neno, kumbe mtu anaposikiliza neno anapata kitu cha kumjenga au kitu cha kujenga kwa habari ya maisha yake. Anasema kwamba atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Kwanza kuna kitu kimoja hapa nataka unoti. Kwenye Zaburi sura ya 127 na ule mstari wa kwanza tumeona neno la Mungu linasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba afanya kazi bure. Hapa tena tunaona kwenye Mathayo sura ya 20, sura ya 7, sorry, sura ya 7 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kuna vitu ambavyo watu asilimia kubwa kabisa wanatamani kuvijenga, ila sasa hawajajenga kwenye msingi ambao unaitwa neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu unapopata muda wa kulisikia, neno la Mungu unapopata muda wa kulisikia kila inapoitwa leo, unakuwa unapata muda wa kujenga vitu vyako. Moja ya kitu ambacho ni cha lazima kabisa ambacho kitakufanya uweze kujengwa kwenye maisha yako ni pale neno la Mungu linapofanyika uhalisia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anapolisikia neno la Mungu na kulifanyia kazi neno la Mungu, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye msingi. Kwa nini? Kwa sababu utakapovijenga hivyo vitu kwa neno la Mungu, kutakuwa na uwezekano mkubwa kabisa wa vitu vyako kuweza kusimama na vikaleta matokeo makubwa sana. Ninapoelekea kumalizia, pointi ya mwisho ambayo nataka uione, kila kazi ya mtu inadumu na inastawi kulingana na jinsi ulivyojenga kwa neno la Mungu ndani ya maisha yako. Kila kazi yako kwenye maisha yako itasimama kulingana na jinsi ulivyojijenga wewe kwa neno la Mungu na vile hivyo kazi yako ulivyoijenga kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote haviwezi vikatokea na vikasimama nje ya neno la Mungu. Kwenye Biblia Mwanzo sura ile ya kwanza, neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Neno ndo kulikuwa msingi wa kujenga vitu vingine, maana pasipo neno msingi wa vitu vingine vyote haviwezi vikaonekana. Hata Mungu alipokuwa anasema, kitu cha kwanza kilichotangulia ni neno. Kwa hiyo neno ambalo utakuwa nalo ndani yako litakusaidia kuweza kujenga vitu vyako na vile vitu vikaweza kuwa na matokeo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Karibu kwenye vipindi vingine ambavyo vinakuja. Asante.